Hatimaye Diamond Platnumz ameachia korabo yake na Mbosso kwa upande wa video, nazungumzia nyimbo ya Oka. Sasa rasmi ameachia video ya nyimbo hiyo ambayo imeongozwa na Hanscana. Video hiyo imetengenezwa bila shaka ni mazingira ya hapa nchini Tanzania, yakifanyika katika sehemu moja hivi ambayo bila shaka ni sehemu ya kutembelea kama makumbusho hivi au kutembelea watalii, sehemu maarufu zaidi kwa hapa nchini Tanzania. Na katika video hiyo kama nilivyokuambia imeongozwa na Hanscana na inaonekana kuna mazingira fulani hivi ya kiasili asili. Sasa hapa na kuwekea picha mbalimbali zikiwa zinaonesha baadhi ya matukio katika video hiyo. Inaanza Diamond akiwa amekaa katika kiti akiwa ametulia na maono yake meupe na kofia ya kijani, pembeni kukiwa na magitaa. Diamond akiwa ametulia vizuri kabisa wakati wa kuanza kwa nyimbo hiyo. Anakaa katika kijumba fulani hivi cha udongo na Diamond anaonekana akiwa katika nyumba hiyo akiwa amekaa huku nyimbo ya Oka ikianza kuimbwa. Na katika kipande kingine anaonekana akiwa katika mbele ya nyumba akiwa anacheza na baadhi ya mabinti katika nyimbo hiyo. Kipande kingine katika video ya nyimbo hiyo anaonekana watu na madensa wa Diamond Platnumz wakiwa wamevalia mashati fulani hivi ya rangi ya njano, na wa kike wakiwa wamevalia sketi nyeupe na wa kiume wakiwa wamevalia suruali nyeupe. Wanaonekana wakicheza kwa madaa, huku Diamond Platnumz akiwa amevaa jinzi fulani hivi ikiwa imechanika chanika kwa upande wa suruali, huku juu akiwa amevaa koti la suruali hiyo akiwa ameachia kifua wazi na kofia yake ambayo zinafanana. Kipande kingine anaonekana Mbosso na Diamond Platnumz akiwa katika kijiji hiko cha watalii makumbusho haya. Diamond Platnumz akiwa anavalia suruali nyekundu, kikoti chekundu, huku Mbosso pia akiwa amevalia jacket jekundu pamoja na suruali nyekundu wakiwa wanacheza vizuri kabisa. Kipande kingine kama nilivyokuambia kinaonesha mazingira fulani hivi ya kama kijijini fulani, na kuna kipande ambacho cha kuvutia, anaonekana mbuzi akiwa amefungwa katika nje ya nyumba hiyo ambayo Diamond Platnumz akiwa na mabinti yao wakiwa wanacheza kwa madaa. Mbosso pia anaonekana akiwa anacheza kwa madaa katika baadhi ya vipande vingine akiwa amevaa nguo ya blue. Lakini pia kuna kipande ambacho unaweza kusema kwamba ni kipande kizuri kilichoweza kuwakosha wengi. Mbosso anaonekana akiwa amevaa mavazi fulani hivi kama ya Kijapani au ya Kikorea, nguo fulani hivi ambazo wanatumia katika michezo mbalimbali wa Korea kama mchezo wa karate na michezo mingine kama judo na kadhalika, akiwa anaonekana akiwa na mabinti wakicheza kwa pamoja katika kipande hiko ambacho kunaonekana kama na mapazia mapazia hivi yameandikwa Oka. Kipande hiko kinawavutia watu mbalimbali, utaiona hapa picha yake ikipita. Na kipande kingine anaonekana Mbosso akiwa amevaa nguo za njano tupu juu hadi chini, nazungumzia juu kwa upande wa kofia, shati pamoja na suruali, lakini akiwa ameachia vifungo wazi na ikionekana kwa mbali inaonekana kaoshi ambayo amevaa. Na kipande kingine Diamond Platnumz akiwa anataja yale majina kama Mama Dangote, Mkubwa Shamte na kadhalika, akionekana akitokea katika mavazi hayo na kuvaa yale mavazi ya Kikorea, Kijapani hivi kama ya karate fulani na kofia yake, akionekana kudokeza namna hiyo. Kuna moja ya vazi ambalo la kiubunifu niweze kusema hivyo ambalo amelivaa Diamond, linaonekana ni yale mavazi na ile mifuko ya kizamani ya kubebea mizigo ama nguo. Diamond akionekana ameyavaa lakini yakishonwa kama nguo, lakini hii ni mifuko ambayo bila shaka unaweza kuitazama hapa picha yake inaonyesha kwamba ni mifuko ile ya kubebea nguo au kubebea vitu fulani, bidhaa na kadhalika. Sasa pata picha ya mifuko hiyo ikiwa imeshonwa na kuonekana kama mfano wa nguo, Diamond akiwa limempendeza kweli kweli vazi hilo. Ni vazi fulani hivi la kiubunifu. Utaweza kuona picha zake zikipita hapa. Lakini pia Diamond anaonekana akiwa anacheza na mabinti kwa madaa zaidi katika kipande kingine, ambao anaonekana amevaa nguo nyeupe ama kizibawa cheupe, akiwa amevaa na gloves hivi na mabinti akiwa anacheza kwa madaa kabisa. Lakini moja ya kipande kingine cha kuvutia ni kile Mbosso akiwa anaonekana mabinti wawili wakiwa wanacheza, Mbosso akiwa ameonekana amepanda katika kama meza hivi akionekana akicheza kwa madaa zaidi. Video hiyo kama nilivyokuambia imeongozwa na Hanscana na nakuwekea picha hapa mbalimbali ambazo zinaonyesha Mandhari ya video hiyo ambayo bila shaka itakuja kufanya vizuri na inafanya vizuri kwa sasa katika mtandao wa YouTube. Nini mtazamo wako juu ya video hii ambayo ameitoa Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Mbosso, nyimbo ambayo inapatikana katika EP yake ya 4? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.